Hello, welcome, karibuni katika video yetu ya kwanza ya namna ya kutumia SolidWorks kwa wale tunaoanza. Hii SolidWorks ni nzuri kwa engineering drawing, inarahisisha maisha hususan katika michoro ya 3 dimension. Leo tutaanza na basics za SolidWorks na tutorial yetu itakuwa inaenda moja kwa moja kwa practical zaidi kuliko theory. Kila kitu tutajifunza ikiwa tunachora michoro mbalimbali. Hatutaelezea kitu kimoja kwa undani, ila tutajua matumizi yake wakati tunachora. Hapa tunaanza, tushafungua SolidWorks yetu, na ukifungua SolidWorks hii ndio sehemu ya kwanza unakutana nayo. Kisha unakuja hapa new, maanake tunaanzisha sehemu ya kuchora mchoro mpya. Ukiminya new itakuletea section kama hii, ambapo hapa kuna part. Part ni kwa ajili ya kuchora part moja, 3D representation ya part moja. Assembly ni kwa ajili ya kuziunganisha hizo parts ulizozichora katika michoro ya assembly kwenye engineering drawing. Kisha hapa sehemu ya drawing ni sehemu ya kuchora michoro ya 2 dimension. Kwa hiyo sisi tutaanza na part, naminya okay. Sehemu ya interface ya kuchorea parts inafunguka, na hapa tutaona hii hapa menu bar, kisha kuna hii tab. Ukiminya hapa mfano tab ya sketch, utakuta zinakuja tools kwa ajili ya sketch. Ukiminya features zinakuja tools kwa ajili ya features na vinginevyo. Kwa hiyo sisi tutaanza leo kwa mara ya kwanza tutajifunza basic za SolidWorks. Kwa hiyo tutaanza kuchora simple drawing ambayo ni hii hapa. Tutachora mchoro huu, tutaona namna ya kuuchora, na katika kuuchora tutaona namna features zinavyotumika. Sasa tuanze. Kwa hiyo mchoro wetu ndio huu. Kitu cha kwanza kabisa tutachora front view ya mchoro, kisha baada ya hapo tutaendelea. Kwa hiyo front view yetu ni hii ambayo ina height ama kimo cha 3 millimeters, na kisha kuna urefu wa 3.5 millimeters, na pia kuna upana wa 2 millimeters. Kwa hiyo sisi tutaanza kuchora kimo na urefu ambao ni 3 na 3.5. Tutakachokifanya, tunakuja hapa kwenye sketch, ndio sehemu yetu ya kuchorea. Kisha baada ya hapo unakuja hapa new sketch. New sketch maana yake ni mchoro mpya. Tutaangalia plane yetu. Sisi kwa kuwa tunataka kuchora front view, kwa hiyo itabidi tuichoree kwenye front plane. Kwa hiyo tutachagua front plane. Tunaona hapa imekaa front plane. Kwa hiyo ili tuchore front view yetu kama tunavyoiona, hii ilikuwa ni rectangle ikakatwa hapa. Kwa hiyo tutachora kwanza rectangle kisha tutakata. Kwa hiyo tunakuja hapa kwenye sketch, tunachagua hapa shape, kuna rectangle hapa, kuna rectangle ya corner, kuna rectangle ya center, kuna 3 point. Sisi ya kwetu iwe center, itatusaidia baadaye. Kwa tutachukua center rectangle, kisha tutakuja hapa kulocate katika center, kisha baada ya hapo tunaiweka. Baada ya kufanya hivyo, unakuja hapa hapa sehemu imeandikwa Rectangle, utaminya okay. Baada ya hapo, hii front view yetu inabidi iwekwe dimension. Kwa hiyo tutaenda hapa kwenye sketch, tunakuja hapa smart dimension, kisha tunachagua line hii hapa kwa ajili ya kimo, hapo tulisema kimo chetu ni 3 milimita. Na ukitaka ku change unit, ukiandika hapa 3 inakuja unit, tunaangalia hapa ni nini, millimeters. Kwa hiyo ni 3 milimita. Kisha hapa urefu wetu ni 3.5 millimeters, kwa tunaandika 3.5, kisha tunaminya okay. Kwa hiyo rectangle yetu tushawekea kimo na urefu. Baada ya hapo, kija kwenye mchoro wetu, rectangle yetu imekatwa hapo. Kwa hiyo na sisi inabidi tuikate hapa, ambao urefu kutoka hapa mpaka hapa ni 2 na urefu kutoka hapa mpaka hapa ni 1.5. Kwa hiyo tutachukua hapa sketch, tunachukua line, kisha baada ya hapo tutaketi hapa mstari mpaka hapa. Ukiona mstari unaendelea hivyo, una right click kwenye mouse yako, kisha naminya select. Kisha minya select. Baada ya hapo itabidi tuweke dimension zetu, ambapo kutoka kuja hapa sketch, unakuja smart dimension, unachagua pointi hii na pointi hii, ambapo dimension yetu ishakaa hapa ni ngapi? Ni 2. Okay. Kisha tunachagua pointi hii na pointi hii, dimension yetu ni 1.5. Okay. Baada ya hapo unakuja kwenye dimension, unamenya hii tiki ya kijani. Baada ya hapo tunakuja tunaiondoa hii sehemu iliyobaki ambayo hatuhitaji, kwa tutatumia trim entities ambayo tutaipata pia hapa kwenye sketch. Tunaangalia sehemu imeandikwa trim entities, kwa hiyo tutachagua kwenye trim entities kuna sehemu ya kuchagua, kuna power trim ambao unaweza ukatrim vitu vingi kwa wakati mmoja, kuna corner trim, una trim kwenye corner, kuna trim away inside, kuna trim away outside, kuna trim to closest. Kwa leo tujaribu kutumia power trim. Okay. So, trim entities, power trim. Kwa power trim unachagua tu hivi, unapiga mstari, sehemu ambazo mstari utagusa ndo zitaondolewa, kisha unaminya okay. Baada ya hapo nadhani front view yetu ishakamilika. Kwa hiyo hapa tutaminya exit sketch. Exit sketch unaweza ukatokea hapa ukaminya exit sketch, au ukaminya tu hapa kwenye mshale wako huu ni exit sketch. Kwa hiyo front view yetu imekamilika.